Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Uhali gani mtazamaji wa TBC1? Karibu katika kipindi chako pendwa cha Mawasiliano kwa Maendeleo. Kipindi hiki huletwa kwako kila siku za juma muda na wakati kama huu, kikiletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Katika Mawasiliano kwa Maendeleo wiki hii tunaangazia utengenezaji wa maudhui bora.
Karibu sana, karibu sana mtazamaji wa Mawasiliano kwa Maendeleo. TEHAMA, sekta ya mawasiliano imekuwa ikibadilisha maisha kuanzia ngazi ya mtu mmoja mmoja, familia, jamii, taifa na dunia kwa ujumla. Karibu katika kila nyanja ya maisha ya mwanadamu. Hilo halijawa tofauti katika sekta ya utangazaji. Hivi sasa kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa mitandao ya kijamii na matumizi yake katika kufikisha habari katika jamii. Kupitia majukwaa tofauti, watu mbalimbali wamekuwa wakitumia majukwaa hayo kufikisha taarifa mbalimbali kupitia mitandao hiyo. Inafahamika zaidi kama online TV, website, weblogs na majukwaa tofauti tofauti. Wanazungumza namna ambavyo TEHAMA imebadilisha maisha yao. Wanazungumza namna ambavyo sekta ya mawasiliano imebadilisha maisha yao. Tupo jijini Mwanza ambapo wamiliki wa vyombo vya habari vya mtandaoni ama online media platforms wanasema kwamba mitandao ya kijamii na majukwaa ya mitandaoni yamekuwa na tija mno kwao. Karibu sana katika Mawasiliano kwa Maendeleo.
Kwa majina naitwa Alex Guido Mvinge, ni mwandishi wa habari na mtangazaji, lakini ni moja kati ya waanzilishi wa Yuhoma Online TV ambayo inapatikana jijini Mwanza. Na nina background kidogo ya mpaka hapa nilipofikia leo. Kama ambavyo nasema mimi ni mwandishi na ni mtangazaji. Historia yangu kwenye karia ya uandishi na utangazaji imeanzia katika mkoa wa Morogoro ambapo nilikuwa nafanya kwenye radio. Ilikuwa ni radio ya kijamii ambapo hiyo redio ipo chini ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa. So nimefanya pale kwa muda. Baada ya hapo nikawa najaribu kuangalia nitatafuta fursa gani nyingine ambayo inaweza ikanitoa Morogoro na kwenda sehemu nyingine. So nikawa nimepata connection ya Mwanza, na nilipopata connection ya Mwanza nikafika harakati za hapa na pale kufanya interview pamoja na mambo mengine. Alhamdulillah, Allah kanijalia nikawa nimefanikiwa kuingia kwenye moja kati ya radio ambazo zinapatikana jijini Mwanza ambayo inafahamika kama Metro FM. Na nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2014. Baada hapo nimefanya kazi za radio kwa kipindi cha mwaka 2014 mpaka 2019. Lakini kuna changamoto nyingi sana ambazo tunazipata tukiwa tunafanya kazi za radio. So zile changamoto niliweza kuzihandle, lakini ilifikia wakati nikawa nimefeli, nikashindwa kabisa kumudu zile changamoto. Kwa hiyo nikalazimika kutafuta upande wa pili wa maisha, kwa maana ya upande wa pili wa uandishi wa habari. Kuna magazeti, kuna TV pamoja na mambo mengine. So nikawa nimefikia hatua ya kufanya decision ya kufungua online. Ninaamini kuna kitu ambacho naweza nikaja nacho ambacho kinaweza kikawa impress watu wakaona Mwanza nini ambacho inafanya. So nikaanza sasa kufanya research kwamba Mwanza kuna online zipi. Nikagundua kwamba kuna online ambazo tayari zinafanya kazi, lakini by that time zilikuwa ni online ambazo hazikuwa active sana. Lakini online nyingi zilikuwa zinadili na hizi current affairs, zinadili na mambo ya udaku na mambo mengine. Nikagundua kwamba hakuna online ambayo inadili na elimu pase. Mimi nikamshauri mkurugenzi, nikamwambia kwa sababu taasisi yetu inadili na mambo ya education, kwa nini tusifungue educational online TV? Akaniambia that's great idea. Akasema, nikamwambia lakini hii itahitaji tufanye investment kubwa sana, kwa sababu educational content Ni tofauti na hizi current affair, kwa sababu hizi current affair mara nyingi sana zinaonekana, utakuta mkuu wa mkoa kaenda sehemu, amekuja sijui rais, amekuja waziri, so ni rahisi kupata zile content. Lakini pia unaweza ukapitia kwenye magazeti ukazipata content ukazipandisha. Hiyo idea kweli ilifanya kazi. Nikawa nimesema natakiwa nitafute clue ya watu ambao nitatembea nao. Clue ya kutembea nao lengo lake ilikuwa ni nini? Lengo ilikuwa ni kwenda kwenye shule, tutengeneze vipindi, tutafute walimu. Tukiwapata walimu tuwauzie idea kwamba kwa nini tusifanye online class. Kama mwalimu labda atafundisha physics, atafanya sijui chemistry, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda kimtandao. Tukakubaliana kweli, tukapata walimu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi.
Kwenye hizi platform za digital zina nguvu kweli yani, kwa sababu ukikompare na ambako nilikuwa nafanya kazi kwenye radio, unaweza kuwa unaendesha kipindi kwenye ile simu ya kupokea simu au meseji za wasikilizaji ambao wanakufuatilia kitu ambacho unakifanya. Unaweza ukapata kwenye program ya nusu saa ama lisaa lizima ama masaa mawili, mpaka unamaliza program unaweza ukawa na meseji za wasikilizaji ambazo hazifiki hata 100. Yaani maana yake unapata meseji 80, 90, kuna wakati unafika 100 na kuendelea, lakini inakuwa haikupi furaha, yani kwamba mimi nafanya kitu kizuri na naamini ninachokifanya, lakini bado kama audience hawako wengi ambao wananifuatilia. Sasa nilivyokuja kwenye digital platform nikaona kuna nafasi kubwa sana ya kuwafikia watu wengi, kwa sababu naweza nikatengeneza content moja nikapata watu 100,000 hawa ambao wana view story ambao mimi nimeifanya au content ambayo nimeifanya. Kwa hiyo nikaona wow, huku kumbe kuna namba kubwa ya watu ambao wanaweza wakanifuatilia, wakanifahamu. Na sio hapo tu, wengine wanaweza wakawa wanachukua mpaka program uliofanya ina dakika 30, 20, 15, wanakata kipande fulani hivi wanaanza kukipromote wao. Kwa hiyo unakuja kuona mtu ameweka status, ameweka wapi, unaona kumbe hii ndo sehemu yenyewe. Lakini pia hata mapato pia huku hakuna ile ya muhariri kusema kwamba nimetoka kwenye story nimerudi nafika mezani kwanza mhariri aichakate. Kwa hiyo ukikuta mhariri ana maslahi binafsi na ile story ambayo umeifanya, anaweza akakwambia bwana, hii msipeleke kwanza. Umeona? Lakini huku unakuwa umejikamilisha mwenyewe, unaweza ukaenda ukacover story, ukaja ukafanya editing mwenyewe, kwa sababu unajua zile ethics za uandishi wa habari, unajua kabisa hiki hakitakiwi kwenda on air na hiki kinatakiwa. Kwa hiyo ukishaweka vitu vyako sawa, una uwezo wa kuupload mwenyewe na content yako ikawa kwa walaji wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwenye digital platform kwa kweli kuna kitu kikubwa sana na kizuri sana kwa vijana. Japo kuna mamluki ambao tunawaona sasa hivi, yeye akijua kutumia kamera, akijua kupandisha, kuedit, kufanya nini, na yeye anajivisha uandishi wa habari, anaingia huko ambako kuna misingi yake ambayo pia anatakiwa aingie darasani na aisome.
Nakumbuka tulikuwa na kampeni ile ya futa na delete kabisa ambayo TCRA walikuja nayo. Nadhani kwa zile content ambazo hazifai hatuna umuhimu wa kuweza kuendelea kusambaza, kwa sababu content ambayo haifai inaonekana, haihitaji hata mwalimu kukufundisha kwamba hii content haifai. Na kikubwa ambacho naweza nikawakumbusha wenzangu ni kuhusiana na content ambazo zinawagusa watoto. Mimi pia ni mwandishi kinara wa habari za watoto kwa mkoa wa Mwanza. Hii network iko Tanzania nzima. Kwa hiyo tulifundishwa pia namna gani ya kurusha habari ambazo zinawagusa watoto. Kwa hiyo lazima tuangalie zile, ukiona kwamba kuna habari ambayo inamgusa mtoto, inamdhalilisha mtoto au inamdhalilisha mtu yeyote, tunasema delete na futa kabisa.
Sisi kama mamlaka ya mawasiliano tuna jukumu kubwa kwanza la kuhakikisha kwamba sheria na kanuni zilizopo pamoja na miongozo iliyotolewa na serikali inafuatwa. Sasa uwepo wa miongozo haitoshi, lakini kikubwa zaidi tunachokifanya ni kuhakikisha kwanza kwamba tunawaunganisha vijana kwa pamoja, wale wanaoendesha hii mitandao ya kijamii kwa maana ya online media, lakini vile vile tukishawaunganisha tunawaweka sawa wote kwa kuwapa semina na kuwapa maelekezo mbalimbali jinsi gani ya namna wanavyopaswa kuandaa maudhui bora. Lakini vile vile tunawapa ushauri, kwa sababu inawezekana mtu tu kijana amemaliza chuo au yuko kwenye shughuli nyingine, anaamua kuingia sasa kwenye kuanzisha haya maudhui yanayotolewa katika mitandao. Sasa tunachokifanya kwanza, tunakutana nao, tukishakutana nao tunaongea nao, lakini tunawauliza, kwa sababu inawezekana anataka kuweka hela yake kule kwa kupewa leseni na mamlaka ya mawasiliano, hajajua namna gani atakapoendesha hicho chombo chake atakachokuwa amekianzisha cha mtandaoni. Sasa sisi jukumu letu pia kama walezi Tunakaa nao kwa pamoja, tunazungumza nao kwa pamoja, lakini tunajenga urafiki. Pengine unaweza ukakuta kwamba kijana anataka kuingia kwenye ile shughuli, lakini kumbe ameambiwa na mtu mwingine. Lakini vile tunawapa ushauri, na tukishaupa ushauri wengi wanaupokea, na wakishaupokea sasa kinachofuata baada ya pale ni kufuatilia kwenye yale maudhui ambayo wanapakia kwenye mitandao. Na tunafuatilia kwa maana kwamba unakuwa unaangalia kila ambacho ameweka leo, ameweka kesho. Unapokuta kwamba kuna kasoro kila alichokiweka, mara nyingi huwa tunawasiliana nao, aidha watoe katika kile walichokiweka, lakini vile vile wafanye marekebisho. Kwa mfano tu nitakupa mfano, huwa naangalia saa nyingine hata lugha zinazoandikwa. Kiswahili kilichoandikwa. Mimi sio mtaalamu wa Kiswahili, lakini ukisoma tu unaangalia unaona kwamba kilichowekwa hakiko sawa. Kwa mfano, ameweka kichwa cha habari kimeandikwa imeisha hiyo, lakini unapoenda kwa undani zaidi kwenda kuangalia imeisha nini, unakuta tu anasema bonyeza alama za kengele, subscribe, bonyeza kitufe na nini mpaka mwisho wa story. Sasa ile unamwita unamwambia, kijana wangu, hii story uliyoandika sio story, haya ni matangazo ambayo umeyaweka kule ndani, lakini leseni inasema ufate masharti ya leseni ambayo tumekupa. Kwa ujumla tunawasaidia kwa kuwajenga kiakili, kwa kukutana nao na kuzungumza nao na kufanya nao urafiki ambao utawapelekea kwanza wasiogope mamlaka ya mawasiliano, lakini vile vile wawe karibu na sisi kwa ajili ya kutupatia undani shughuli wanazotaka kuzifanya kwenye mitandao ile, lakini vile vile ni namna gani wanapaswa kujiepusha na yale ambayo yanaweza yakavunja masharti ya leseni ambayo tumekuwa tumewapatia.
Kutokana na mabadiliko ya kijamii, kiuchumi, imeonekana kwamba ni vyema kukawa na mabadiliko kidogo au maboresho ya kanuni zinazoongoza utoaji wa huduma za vituo vya utangazaji vya kijamii. Mwanzoni kwenye kanuni za utangazaji wa vituo vya kijamii tulikuwa tumeweka mipaka ya nguvu ya mtambo wa kurushia matangazo ambayo ingeweza kufikia eneo dogo. Lakini sasa hivi tumeongeza, tumesema kwamba unaweza ukaja ukamuona TCRA ukaeleza hiyo jamii unayotaka kuifikia ina eneo la kijiografia kwa kiwango gani. Kwa hiyo TCRA itakupa nguvu ya mtambo inayotakiwa ili uweze kuilifikia eneo lile la kijiografia unalotaka. Hilo ni badiliko la kwanza. Lakini la pili ni nani anayestahili kupata hiyo leseni ya vituo vya utangazaji vya kijamii. Tumepanua wigo kidogo. Mwanzoni ilikuwa ni jamii ambayo eneo la kijiografia sio kubwa, lakini sasa tumeweka bayana, tumeongeza maelezo zaidi kwamba halmashauri za wilaya zinastahiki kupata hii leseni ya vituo vya utangazaji vya kijamii. Vyuo vikuu tumeona kama Sokoine wana kituo cha utangazaji University of Sokoine, University of Dar es Salaam na vituo vingine vya utangazaji vinavyotoka kwenye taasisi za elimu vinaweza vikaomba kupata leseni na vikawekwa kwenye grupu hili la vituo vya utangazaji vya kijamii.
Ili kujua zaidi kuhusu maboresho ya kanuni hizi, tembelea tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, www.tcra.go.tz. Nenda sehemu imeandikwa sheria na miongozo, kisha utabonyeza sehemu iliyoandikwa kanuni na utapata kanuni hizi.
Mtazamaji, unaendelea kufuatilia Mawasiliano kwa Maendeleo. Majukwaa ya mitandaoni yamebadilisha ulimwengu wa sekta ya utangazaji na namna ambavyo yamekuwa na tija katika nyanja ya utangazaji.
Watu wengi sasa hivi kama nilivyosema wanatumia simu. Kwa hiyo kama una radio, una content nzuri na umelink na online, lazima utakuwa na wasikilizaji wengi, lazima utakuwa na viewers wengi. Kwa hiyo mimi nikipima online na other medias, naona kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa hivi vitu vyote vikaenda pamoja. Kuhusiana na content na yale malalamiko ambayo yamekuwa kija kwa sisi ambao tunafanya online, haya malalamiko mimi naweza nikasema tunayapokea, lakini kikubwa ambacho tunaweza tukakifanya, Kwanza ni kujitofautisha content zetu sisi wenye taaluma na hawa citizen journalist. Unajua tumevamiwa huko online. Wameingia na citizen journalist hawa. Yaani mtu ana simu, ana rekodi, anatupia na yeye anajifanya ni mwandishi. Hawa ndio ambao wanasababisha tunaonekana content zetu pengine hazifati maadili au pengine ni nyepesi sana. Kwa hiyo ili kutofautisha hiki, siku zote nimekuwa nikisema ni lazima kuwepo na mpaka, na ndio maana huwa nasisitiza kwamba waandishi wa habari lazima tusome. Tusome tutambulike, kwa sababu tukishasoma na kutambulika hawa watajitenga wao wenyewe, na sisi tunaweza tukaanza kuwatenga hawa citizen journalist kwa content ambazo tunazalisha. Lazima zitakuwa tofauti na unaweza ukaangalia hata kwa sasa kuna online ambayo we mwenyewe unasema naiamini hii, au ukisikiliza intro ya story unajua kabisa huyu ni mwanataaluma mwenyewe huyu, huna mashaka. Kwa hiyo hawa tutaenda kuwamaliza wenyewe taratibu kwa kuendelea kuzalisha content ambazo zina umuhimu, content ambazo tunaamini kabisa kwamba si lazima ziwe mbaya ndo tuuze, lakini content ambazo zitamgusa mtazamaji na atatamani yeye mwenyewe kuweza kufuatilia bila kuwa na content ambazo labda zina uchafu ndani yake, eti ndio tunaweza tukauza zaidi.
Shida ambayo nimeiona, kwa nini watu inawezekana hata wanalalamika sana kwamba sijui content zao haziendi, tuko uniform sana. Yaani content ambayo utaiona kwenye online moja unaweza ukaiona kwenye online zote zilizopo Tanzania. Kwa hiyo watu kama wakispecify kwamba mimi labda nitaamua kudili na content ambazo zinahusu masuala ya historia tu ya wanyama duniani, au mimi nitaamua kudili na issue za vita tu duniani, au mimi nitaamua kudili na issue za education tu duniani, ndio watu ambao wanafanya wenzetu ambao wameendelea sana sana huko ambako zimeanzia hizi YouTube. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikakishauri kwamba kuliko kuwa tunaposti content ambazo sio nzuri kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na tamaduni za nchi yetu, it's better watu wakatafuta sehemu yao. Yani mtu wanasema sasa hivi kuna lugha wanasema mtu ujipate. Yani wewe ujipate kwamba eneo lako wewe ni sehemu gani. Lakini pia mimi hakuna kitu ambacho kinanipa changamoto kubwa sana kama ninapoona channel zinaposti content ambazo sio. And of course zipo nyingi sana channel ambazo zinapost content ambazo sio sawa. Yani hii iwe kama, yani iwe ni yani kama ambavyo wameirasimisha uandishi wa habari ni taaluma, basi hata huku wafanye watu ambao ni wanataaluma. Yani sasa hivi sio tu mtu ambaye ana kamera au mtu ambaye ana simu nzuri anaweza akafungua online. Ndivyo tunavyoona. Lakini watu waifanye kama taaluma, kwa sababu kama ukifanya kama mwanataaluma utafuata sheria za uandishi wa habari zinasema nini, lakini pia utafuata sheria za nchi zinataka nini, maadili yenyewe ya uandishi wa habari yanazungumza nini. Kwa sababu ni ukweli kuna content nyingine ambazo unaona kabisa hizi ni content ambazo ni very harmful, lakini content zipo, ziko published. Hatuwezi tukailaumu mamlaka kwa sababu wanaweza wakawa ndio wao ni wasimamizi wana regulate, lakini hawana uwezo labda wa kuiondoa ile content online kwa sababu mamlaka labda zipo maeneo mengine. Kwa hiyo ninachokishauri mimi ni kwamba tuwe na uzalendo na taifa letu, kwa sababu sisi inawezekana tunafanya hivi kwa sasa hivi kwa sababu ndio teknolojia imetufikia, lakini sisi tuna watoto ambao tunawazaa sasa hivi watakuja kuona hiki ambacho tunakifanya hivi sasa. Na kwa bahati mbaya sana mitandao haisahau. Mitandao inatunza kila kitu ambacho tunakiweka sasa hivi. Kwa hiyo kama hatuwezi tukafikiria for the future, maana yake tunatengeneza kizazi ambacho kitakuja kuwa cha hovyo sana. Sisi ndio tutakao kuja kuitwa wazee wa hovyo ambao walikuwa wanaposti content za hovyo ambazo zimepelekea hata leo sisi hapa tulipokuwa tumefikia. Lakini pia ushauri mwingine ambao naweza nikautoa ni kwamba mamlaka ambazo zinasimamia masuala ya utengenezaji maudhui zisiache kufuatilia hizi channel ambazo zipo online ambazo zinaposti content ambazo sio sawa, kwa sababu ile kauli ya samaki mmoja akioza wote sijui wameoza, hapana, hiyo tuachane nayo. Samaki mmoja akioza tunamchomoa, tunamweka pembeni, wale wengine tunawachukua kwenye tenga, tunaenda kuendelea na biashara. Kwa hiyo hata huku kwenye online, yani sasa hivi online zimepuuzwa sana kwa sababu watu wanahisi online ni uhuni. Online sio uhuni. Online ndio imenifanya mimi leo hii nimejenga, online ndio imenifanya leo hii na familia, online imenifanya leo hii na drive, online imenifanya leo hii na ofisi, na online ndio imenifanya leo hii bado naendelea kuishi hapa mjini. Kwa hiyo nikimuona mtu yoyote yule ambaye anaionyesha kwamba online ni kitu cha hovyo, Namchukia sana kwa sababu naamini kabisa anataka kukanyaga ugali ambao mimi naishi pamoja na familia yangu.
Unajua mtu ambaye anatengeneza content kwa weledi na anatumia taaluma yake kutengeneza content anajulikana. Hata wewe ukipewa clip mbili za YouTube leo ukaiangalia moja na nyingine, utajua kabisa kwamba huyu jamaa aliyetengeneza hii kapita darasani, lakini huyu pia hajapita darasani. Na hii nafikiri tuishukuru hata Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatusaidia kwa sababu imeweka utaratibu ambao ili mtu miliki hiyo digital platform ambao wewe unaitumia lazima ufike kwenye mamlaka husika. Lazima ufike TCRA wa kuangalie, wana vitu vyao pia. Kuna zile form zao, kwa mfano hata ukiomba online kuna vigezo vingi sana viko pale. Kwa kama una miss kwenye vile vigezo manake huwezi kupata leseni. Na kuna maswali pia unaweza ukaulizwa taaluma yako na vitu vingine. Kwa hiyo wale pia wana ile mamlaka pia inatusaidia sana kuwaweka pembeni hawa ambao wanaingia pasipokuwa na taaluma husika. Mwingine unakuta ni mpiga picha tu wa kawaida, lakini anashauriwa, anaambiwa kwamba bwana, ukiingia huku kuna kafursa fulani kapo, lakini hawajui kwamba huku pia tunaishi kwa miiko na maadili ya uandishi wa habari. Kwa hiyo sisi pia tunajaribu kuwa kwenye hizi clubs za kwetu. Kwa mfano Mwanza hapa sisi tuna MPC, Mwanza Press Club. Hii inatushape sisi kama sisi pia, kwa sababu kama umefanya jambo umekosea, manake utaitwa kwenye club, utaambiwa bwana, hili jambo umelifanya liko nje ya maadili ya uandishi wa habari. Kwa hiyo rudi kwenye mfumo huu alafu endelea na kazi. Kwa hiyo tunaiomba tu pia hata serikali kupitia mamlaka husika pia ziendelee kuhakikisha kwamba watu ambao wanaendelea kutoa maudhui kupitia hii mitandao ya kijamii wawe ni watu ambao wako qualified kulingana na serikali ambavyo inasema. Kwa mfano kama sasa hivi tunasikia ule mswada ambao ulipelekwa bungeni kwamba kiwango cha kwanza cha elimu cha mtoa huduma ya habari anatakiwa aanzie diploma kwenda mbele. Kwa hiyo ikiwekewa mikazo hii pia inaweza ikatusaidia sana kuondoa lile wimbi la watu ambao wanaingia kwenye hii tasnia hawana taaluma. Waingie darasani, wasome, wakirudi tufanye kazi.
Mtazamaji, unaendelea kufuatilia Mawasiliano kwa Maendeleo.
Tukirudi kwa TCRA mkoa wa Mwanza, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Japokuwa wanasema unaweza kuwa umeshamnyonga utampaje haki yake, lakini kiongozi ni pamoja na kuonesha njia. Kiongozi sio mtu ambaye wanatakiwa watu wako wa kunyenyekee sana au watu wa kuogope. Kiongozi anatakiwa uoneshe njia kwamba piteni hapa ili muweze kufikia sehemu fulani. Mkoa ambao unaongoza kwa kupata semina za TCRA ni Mwanza. Sijafanya utafiti, lakini naweza nikadeclare hivyo. Kwa sababu gani? Tumekuwa tukitumiwa message za kawaida, tumekuwa tukiitwa kwenye workshop mbalimbali, amekuwa akitueleza ni nini ambacho kinatakiwa tukifanye, kitu gani ambacho tutakiwa kufanya. Lakini pia tukikutana kwenye klabu yetu ya waandishi wa habari MPC Mwanza, amekuwa akizungumza mara nyingi sana kwamba you guys hakikisheni kwanza, anasema ondoeni tofauti zenu, tengenezeni mwamvuli mmoja ili muweze kuwa na usemi.
Kwa hiyo hizi semina tunazozitoa za kuwajenga na kuwaimarisha zaidi, kuhakikisha kwamba wanapokuja sasa kwenye kuandaa na kutengeneza maudhui wanakuwa wanajua namna gani wanatakiwa kufata na kitu gani hawatakiwi kupandisha kwenye mitandao kama hawana uhakika na hiyo taarifa imetoka wapi.
Tumebahatika kuwa na kiongozi ambaye anatutia moyo. Mtu unaanzisha online, bado hujaisajili, lakini anaanza kukumenta kwamba fata taratibu, hata kama unaanza fata taratibu. Kwa hiyo wengi amekuwa kitupush na hii imesaidia. Kwa hiyo vitu vingi sasa hivi tunavimaliza. Tukiwa mfano sisi watu wa Mwanza, kanda hii ya Ziwa, tunamaliza kila kitu hapa hapa mkoani na mambo yanaenda vizuri.
TCRA anasimama kama mzazi kwetu. Anakuambia mimi ninakuonya kwamba bwana wewe nenda kafanya registrar. Ukishindwa kufanya registration, mimi nitakuwajibisha. Sitakuwajibisha mimi, sheria zitakuwajibisha. Kwa hiyo inawezekana sisi tu wenyewe tumelegalega sehemu, lakini hatuwezi tukasema TCRA imeshindwa kutupa direction ya nini cha kufanya. Imetufanya mara nyingi sana, na ninafikiri kuna namna ambayo tunaweza tukaifanya ili tuhakikishe kwamba na sisi tunakuwa na strong umbrella.
Sisi Mamlaka ya Mawasiliano tumeweka utaratibu mzuri kabisa. Tunasema leseni kidijitali, maana yake tunafanya shughuli zetu za kuomba, kuhuisha na kubadilisha umiliki wa leseni kwa kutumia mtandao. Kwa hiyo niwaombe wale Ambao hawana leseni kutoka TCRA wawasiliane na mamlaka ya mawasiliano kupitia namba maalum ambayo ni 0800008272. Wapige waweze kupata ufafanuzi namna gani wataingia kwenye tovuti ya mamlaka ya mawasiliano kupata leseni. Lakini si hivyo tu, wale wote ambao wanajihusisha na hizo shughuli halafu hawana leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano, sisi mamlaka ya mawasiliano tuko wazi, waje tuwaelimishe na kuwaelekeza namna gani wanaweza wakapata leseni.
Na mtazamaji, kufikia hapo tumefika tamati ya kipindi cha Mawasiliano kwa Maendeleo kwa siku ya leo. Unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii @TCRA_Tanzania. Tupo Twitter, tupo Facebook, tupo Instagram, tupo TikTok pia. Lakini vile vile unaweza ukasubscribe channel yetu ambayo ipo YouTube ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Sajili sasa huduma zako za mawasiliano kidigitali na TCRA. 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 Kata kibali chako kidigitali. Linda haki zako. Jisajili sasa. Leseni yako.
Sajili huduma zako za mawasiliano kutoka TCRA. Jipatie leseni yako kwa kujisajili online. Hii ni kwa wewe unayetoa huduma za mtandaoni, unayesimika na kuagiza vifaa vya mawasiliano, huduma za masafa, huduma za usalama mtandaoni, bila kusahau usafirishaji wa vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi. Na nikujuze tu, hata wewe unayetoa huduma zenye maudhui ya utangazaji ya radio na television unahitaji kujisajili na kupata leseni yako online. Kujisajili, ingia www.tcra.go.tz, kisha ingia kwenye Tanzanite Portal kujisajili. TCRA, leseni kidijitali.